Wananchi katika eneo la Rwamlimi waliopo nyuma ya kiwanda cha nguo cha Mutex kilichopo manispaa ya Musoma mkoani Mara wamepinga kauli ya mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Musoma aliyedai wananchi hao wamevamia eneo hilo na kuwataka kuhama. Mbali na kupinga kauli hiyo ya mkurugenzi, wananchi hao wamekilalamikia kiwanda cha Mutex kwa kutiririsha maji ambayo wamedai si salama kwa afya zao. Taarifa yake mwanahabari Augustine Mgendi inaeleza.
Akiongea na Azam News, wananchi hao wamesema wapo katika eneo hilo kwa muda mrefu tangu ujenzi wa kiwanda cha nguo cha Mutex, hivyo kauli hiyo ya mkurugenzi si sahihi.
Nimeanza kujenga hapa mwaka 74 na kiwanda kimenikuta hapa wakati mimi naandaa hapa. Kwa hiyo nashangaa kama mtu atasema kwamba tumevamia kiwanda, nashindwa kujua.
Maeneo haya watu wameishi tangia mwaka 72 mpaka kuelekea muda huu. Sasa nafikiria kiwanda kilijengwa wakiwepo.
Hatua hiyo inafuatia kauli ya mkurugenzi mtendaji wa manispaa Musoma mkoani Mara, Dr. Halfan Haule, mbele ya waandishi wa habari ambaye alidai wananchi hao kuvamia eneo hilo.
Lile eneo la Mutex ni eneo la kiwanda tangu miaka ya 75 na lilikuwa limewekwa vile kwa sababu ule mtaro ulikuwa unatiririsha maji kutoka kiwandani kupeleka ziwani, lakini wananchi wamevamia lile eneo, wamelivamia kwa muda mrefu, na sasa hivi kiwanda kimeleta malalamiko, tutaenda kuwakagua pate kibali, kila mtu alijengaje pale. Kama hana kibali, hana document yote ambayo inamuonyesha ni mmiliki wa ile eneo, wataondolewa wale wote, kwa sababu wale ni wavamizi.
Hata hivyo, wananchi hao wamekitupia lawama ya kiwanda cha nguo cha Mutex kwa kutiririsha maji ambayo si salama kwa matumizi ya binadamu.
Maji haya ndio yanatoka lambo hili yanaingia lambo lile mpaka lambo la kule hadi yanaingia mpaka kule ziwani. Maji yanapokuja bombani tunapotumia, unakuta yana mambo yana maji yanatoka kama meusi, kama kijani, kama mekundu.
Dimbwi la maji ya rangi yanayotoka Mutex yalikuwa hayana udhibiti mzuri, maana yamekuwa yanatiririka sasa kupita kwenye miji za watu kuelekea mpaka ziwani.
Kwa upande wake, afisa uhusiano na mkemia katika kiwanda cha nguo cha Mutex hapa manispaa Musoma, Bwana Stanley Kudika, amesema si kweli maji hayo yana athari kwa jamii, kwani mpaka kufika katika mabwawa yaliyotengwa kwa ajili ya maji hayo yamepita sehemu mbalimbali na kuondoa kemikali ambazo zinaweza kuleta athari kubwa kwa jamii.
Mtaro ule ni mali ya kiwanda ambao tunaweza kusema kwamba wananchi ndio waliovamia lile eneo. Na tumeandika barua imekwenda manispaa kwa mkurugenzi, na ni juu ya mkurugenzi na uongozi wake kuwaelekeza wananchi kwamba wasisogelee karibu na ule mtaro, kwa sababu ule mtaro ni kwamba wameukuta, ni kama wameuvamia.
Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.